Na ndugu mtazamaji, nipo na kiongozi mkubwa kabisa wa donation ya damu salama, tunaweza tukaongea naye pia mawili matatu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Salama kiongozi.
Unajionaje hali yako?
Anamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Na kama unavyoona tunafahamisha watazamaji, wewe pia tumeambiwa ni kiongozi wa damu salama. Nataka ujaribu kuongea japo na watazamaji katika hii hali ya utoaji wa damu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Dr. Pendaeli Sifueli, ni manager Damu Salama kanda ya Mashariki, ambapo tunahudumia mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma na Pwani. Kwa hiyo hapa leo hii tumealikwa na wenzetu wa JAI kwa ajili ya zoezi jema la kumtukuza Mwenyezi Mungu na la kusaidia wanaohitaji damu. Na sisi kama Damu Salama pia tuko kwenye kampeni za ukusanyaji wa damu. Kwa hiyo yameingiliana matukio mawili mazuri ambapo yote haya ni kwa ajili ya kuokoa maisha. Kwa hiyo sisi Damu Salama tunashukuru sana wenzetu ambao wanajitoa, lakini pia tunashukuru pia vyombo vya habari kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakihamasisha wananchi ili waweze kuchangia damu. Leo hii katika kampeni ambazo tunazifanya, kampeni kubwa ilikuwa ni kwamba changia damu uweze kuokoa wanaoleta uhai duniani. Tukiwa tuna maana gani? Tumesema kwamba changia damu uweze kumwokoa mama mjamzito wakati wa kujifungua anapotokwa na damu nyingi, wakati hana msaada wote ule, akitegemea msaada kutoka kwa sisi ambao ni wazima. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu wa JAI kwa jinsi ambavyo wamejitokeza kuchangia damu. Na niseme kwamba faida wanazoweza kuzipata ni pamoja na kama vile kusema kiongozi, ni kwamba pamoja na kutambua afya zao, kuna mambo mengi yanapimwa kwenye damu na majibu yao yanatoka ndani ya wiki 2, watakuja kuyachukua hapa. Na pia tunatoa ushauri kwa ajili ya afya. Kuna wengine ana matatizo ya moyo hajui, kuna mwingine ana matatizo ya sukari hajui. Sasa sisi tukishachukua ile damu, tukimpa majibu, tunampa na elimu ya afya kwamba endelea kuchangia damu au kamuone daktari. Kwa hiyo lengo kubwa la Damu Salama ni pamoja na kuokoa maisha, pia na kwa kujenga ufahamu kwa wananchi. Kwa hiyo hiyo ndio kauli mbiu ambayo tunaenda nayo sasa hivi.
Ndio, tunashukuru sana.